Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du. Taibu, wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutakumbushana siri za jina la Mwenyezi Mungu Al-Mutakabbiru. Al-Mutakabbiru. Al-Mutakabbiru maana yake ni mwenye haki ya kibri, ni mwenye haki ya kibri, yani mwenye haki ya kibri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kiumbe. Kiumbe hana haki ya kibri. Na jina hili limetajwa katika Suratul Hashri aya ya 23. Katika Suratul Hashri aya ya 23 Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalikul qudusu salamu almu'minu almuhaiminu alazizul jabbaru almutakabbiru subhanallahi amma yushrikun. Kwa hivyo utaona katika aya hii jina almutakabbiru, yani mwenye haki ya kibri, limetajwa. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye haki ya kibri. Taib, sasa wanasema wanawachuoni, man admana dhikruhu, mwenye kudumu kulitaja jina hili, nafidhati kalimatuhu, neno lake litapita. Yani lolote atakalosema mbele za watu litasikilizwa na litathaminiwa na litapita. Mwenye kudumu kulisema jina hili Almutakabbiru, Almutakabbiru. Na wanasema wanawachuoni, wakana azizan kabiran fi ayuni nnasi, na atakuwa ni mwenye nguvu na atakuwa mkubwa katika macho ya watu. Yani ukitaka watu wakuone mkubwa, ukitaka uonekane una nguvu, basi dumu kulitaja jina hili kwa nia ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba uwe na nguvu mbele za watu na uonekane mkubwa mbele za watu. Utaonekana mkubwa na utaonekana una nguvu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu Al-Mutakabbiru. Kwa hivyo utakuwa ukisema ya Mutakabbiru, ya Mutakabbiru, ya Mutakabbiru, ya Mutakabbiru, basi wewe kila utakalosema litapita, kila utakalosema mbele za watu litasikilizwa na litapita. Wakana azizan kabira fi ayuni nnasi, na utakuwa na aziz, utakuwa mheshimiwa, utakuwa mkubwa katika macho ya watu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu zaidi na ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.